Amani na twende pamoja. Na mimi nataka kuwashukuru, tulirudi hapa tukawaambia tarehe 26 twende tupige kura turudishe Uhuru kwa kazi. Na leo hii ile mahakama ile Supreme ya Maraga ambayo ilisema uchaguzi wa tarehe 8 haikuwa sawa, leo wamesema uchaguzi wa tarehe 26 ilikuwa sawa kabisa. Na sisi tunakubaliana na hawa na tunataka kuomba watu ya NASA vile walisherekea baada ya tarehe 8 uongozi wa Uhuru ukisema hapo ameshinda, leo waende walie polepole, watupatie nafasi hata sisi tusherekee, ama namna gani? Ama namna gani? So walisema walie juu wangoje chini, ama namna gani? Siku ile tulikuwa chini, walikuwa wanatuchekelea. Raundi hii na ni uamuzi wa mwisho, uchaguzi ingine itakuwa 2022. Tunawaambia waende walie polepole na wajitulize, wajipange 2022, ama namna gani? Na sisi tunataka kuambia wale wanasimamia maneno ya usalama taifa la Kenya, hatuwezi kukubali mali ya Mkenya yeyote kuharibiwa. Hatuwezi kubali maisha ya Mkenya yeyote kupotea kwa sababu ya azma ya mtu mmoja kutaka uongozi kwa lazima. Kenya hii inaendeshwa na katiba, na hiyo katiba tunataka kukumbusha Raila Odinga. Yeye mwenyewe wakati sisi tulikuwa tunasema wacha tuangalie angalie hii katiba, alisema kama sio sasa, na tunamwambia ni sasa hivi utaheshimu hiyo katiba. Ama namna gani wananchi wa Eldoret? Si ni kweli? Kwani amezeeka amesahau? Siku ile alikuwa anasema mimi nimesoma, hii katiba iko sawa. Tunamwambia kwa kweli baba, hii katiba iko sawa na rais ni Uhuru Kenyatta. Ama namna
Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja. Upande wako wa kushoto wa runinga ni kuwa ni katika kaunti ya Uasin Gishu pale gavana wa Uasin Gishu Mandago pale akiongoza viongozi katika kusherehekea ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta wa tarehe